I'm Elder Cosman E. Sims,
Na mimi Mama Felicia Boke Sims wa Jesus Reigns.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen.
Amen.
And this is part 2 of our lesson,
Hii ni sehemu ya pili ya somo letu,
Rest Assured.
Tulia Ukawe na UHAKIKA.
That's an American term that we use here, rest assured, as to, hey, it's okay, it's going to happen, it's going to be all right.
Ni maneno ambayo yanatumika katika lugha ya Kimarekani huku kwamba yani ni mambo yatakuwa sawa, tulia tu, mambo yatakwenda sawa.
It's going to work. Amen. Amen. I have no doubt it's going to work.
Yaani sina uhakika, sina wasiwasi kabisa, tulia, itakuwa sawa.
Rest assured, it's going to be all right. Amen. Hallelujah. Come, King Jesus. When he comes, it's going to be all right.
Njoo Bwana Yesu anapokuja, atakapokuja wakati huo itakuwa ni sawa.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Jitahidi katika maisha yako na mimi tujitahidi, akija iwe salama kwetu.
The songwriter said, hallelujah. The songwriter said, God is able to do just what he said he will do.
Kuna mwimbaji alisema Mungu anaweza kutimiza kutenda yale ambayo amesema atatenda.
He's going to fulfill every promise to you.
Ataenda kukamilisha ahadi zote alizokuwekea wewe.
Don't give up on God, because he won't give up on you.
Usimkatie tamaa Mungu, kwa maana yeye hatakukatia tamaa.
He's able.
Anaweza.
Hallelujah.
Amen.
God is able.
Mungu anaweza.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
The Lord said he will supply your every need according to his riches and glory. I believe, rest assured, I know God, he will do it.
Najua Mungu anaweza, amini hivyo.
He has no respect of person.
Yeye sio Mungu mwenye upendeleo.
The same rain rains on the just, rains on the unjust.
Mvua inayonyesha kwa waovu inaonyesha kwa wema pia.
Hallelujah. God gives to all.
Mungu anatoa kwa wote.
Amen.
Amen.
Hallelujah. And let the last part of the lesson in part 1, I want to, the Lord had laid on my heart to expound these three questions.
Katika somo la kwanza Bwana alikuwa amenielekeza kuelezea maswali haya matatu.
Note there was an illustration of Jonah in the back of the boat getting a good night's sleep.
Tunakumbuka kisa cha Yona akilala usingizi, hana wasiwasi kabisa katika boti ile.
And when the sea was rocking and rolling and the men were scared on the boat, and they found out that he was a Hebrew, a man of God, hallelujah. He said, to calm the seas, throw me overboard.
Unaona, tukaona dhoruba ilivyokuja, wale watu ikabidi waongee naye. Yeye akawaambia wamtupe baharini.
The men feared God. They asked of God for mercy. Hallelujah. And their innocent blood won't come upon them. And they threw Jonah overboard, and they gave, hallelujah, sacrifice and vows unto the Lord.
Wakaomba toba kwanza kabla ya kumtupa, isije kawa anamtupa mtu ambaye hana hatia.
Look at what fear can do.
Lakini bahari ilivyotulia wakaamua kumgeukia Bwana.
The Lord delight in them.
Ona hofu inayosababisha.
The Lord delight in them that fear him.
Neno la Bwana linasema Mungu hupendezwa na wale wenye kumwogopa.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The beginning of wisdom and knowledge is the fear of the Lord.
Na maandiko yamesema hofu ya Mungu ndiyo mwanzo wa hekima.
Amen.
Amen.
But many don't fear God.
Lakini wengi hawamuogopi Mungu.
And that's why they do what they do.
Ndio maana wanatenda mambo wanayotenda.
Many don't serve the Lord and serve other gods because they don't fear the Lord.
Wengi hawamtumikii Bwana, wanatumikia miungu mingine kwa sababu hawamuogopi Mungu.
Oh, but when somebody point a gun in your face,
Lakini mtu akikugeuzia bunduki usoni,
you find yourself in a bad accident where you just squashed up in that car like a can.
ujikute uko labda kwenye ajali, umebondeka kabisa katikati ya ile gari imesagika kabisa,
Or a situation on a plane or on a train that's bad.
au kuna tatizo kwenye ndege unasafiri, au kwenye treni au usafiri,
Then all of a sudden you remember there's a Lord, there's a God.
ghafla unakumbuka kumbe huyu yuko Mungu.
Hallelujah.
Amen, haleluya.
Because you don't want to die.
Kwa maana hutaki kufa, wanadamu tulivyo.
Hallelujah. And Jesus, hallelujah, he was out with his disciples on the sea.
Bwana Yesu alikuwa na wafuasi wake kwenye bahari.
And there were other little boats that were following.
Kulikuwa kuna vimerikebu vingine vidogo vidogo vinafuatia.
And he was in the back of the boat and he was getting a good night's sleep.
Yeye alikuwa nyuma ya merikebu ile, ya boti ile, amelala vizuri kabisa.
And the storm was so bad that the disciples, they said, Jesus, you don't care that we're going to die, that we're going to perish?
Wafuasi wakaanza Yesu wakamuuliza, mbona huoni kwamba tunaangamia?
And the Lord got up and he spoke to the sea and the wind and said, peace be still.
Na Bwana akaamka akazungumza na bahari ile yenye dhoruba na ikatulia.
And the Lord asked three questions, hallelujah.
Na Bwana aliwauliza hayo maswali matatu.
And these questions, hallelujah, Hallelujah, Mark had, and between Mark and between Luke, you'll find these questions. And the Lord, the questions that he asked, one, why are you afraid?
Maandiko hayo utayakuta katika kisa kile kitabu cha Marko na kitabu cha Luka. Aliwauliza swali, kwa nini mnaogopa?
If you're going to fear anything, you fear God.
Kama unataka kuogopa kitu chochote, bora umuogope tu Mungu, muogope Bwana.
You fear the Lord. For I shall not fear what man should do unto me.
Kwa maana maandiko yamesema hatupaswi kuogopa wanadamu wanaweza kututendea nini.
Amen.
Amen.
It's the scriptures.
Ni maandiko,
But it's in my heart
lakini iko moyoni mwangu
that I shouldn't fear man, but I should fear God.
kwamba nisiogope wanadamu bali nimuogope Mungu.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And the Lord said, so the Lord said to ask my people, why are you afraid?
Bwana akasema, yani Bwana akamwelekeza mtumishi wa Mungu huyu hapa kwamba aulize watu, kwa nini mnaogopa?
For the Lord knows what you have need of every day.
Bwana anajua mahitaji uliyo nayo kila siku.
Amen.
Amen.
He promised to supply your every need.
Ameahidi kukutana na mahitaji yako yote.
Rest assured, God's going to do it.
Amini kwamba Mungu atakutendea na ameshatenda.
And he has done it. He just don't get no credit for it.
Sema tu apewi utukufu akitenda, apate tu shukurani.
He just don't get a thank you. Oh, hallelujah.
Haleluya.
And a lot of us, we're more afraid of man, afraid of people than we are of God.
Wengi wetu tunaogopa wanadamu kuliko kuogopa Mungu.
Amen.
Amen.
There's a heaven, there's a hell, but people don't have no fear of the one that has the keys, hallelujah, of hell and of death, which is Jesus Christ our Lord.
Kuna jehanamu na kuna mbinguni, lakini watu wamuogopi yule mwenye funguo za kutupeleka sehemu hizo mbili, aidha mbinguni au jehanamu.
And he said, fear not them. He said, fear not them that can destroy the body, but not the soul.
Unaona tunaishia kuogopa wanaodhuru mwili, hawawezi kudhuru nafsi.
But fear, he said, yeah, but fear him that can destroy both body and soul in hell.
Lakini ametuambia kwenye maandiko yake tumuogope yule ambaye anaweza akateketeza mwili na nafsi katika moto wa milele.
Amen.
Amen.
You can destroy my body, but you can't destroy my soul.
Unajua mtu anaweza akadhuru mwili wa unaweza mwanadamu akadhuru mwili wake, mtumishi wa Mungu, mwili wetu hawezi kudhuru nafsi.
All souls are mine, says the Lord. Hallelujah.
Bwana amesema nafsi zote ni za kwake.
Amen.
Amen.
And the devil can't do nothing to you that God, hallelujah, will allow.
Shetani hawezi kufanya chochote kile isipokuwa kwako, isipokuwa kile ambacho Mungu anaruhusu.
God won't allow it, it ain't going to happen.
Kama Mungu hajaruhusu haitatokea.
Nevertheless, being in God's presence, to be absent from this body is to be in the presence of the Lord, and in his presence is the fullness of joy.
Andiko limesema kuondoka katika mwili huu ni kuwa katika uwepo wa Bwana, na katika uwepo wake kuna furaha timilifu.
Hallelujah.
Hallelujah.
The thief on the cross, Lord, remember me in thy kingdom when you enter into thy kingdom. He said, this day you shall be with me in paradise. Amen.
Unaona yule mwizi akasema, Bwana nikumbuke leo utakapokuwa kule paradiso.
Ooh, hallelujah. He had arrested it.
Akamwambia, amini leo hii utakuwa nao.
He was rested. He had a rest assured. He had a guarantee that he was going to be with the Lord.
Alikuwa na garanti, alikuwa na uhakika kwamba siku ile atakuwa na Bwana.
Hallelujah. Out of all that he's done,
Katika yote mabaya aliyofanya,
he cried, Lord,
aliita Bwana, nikumbuke unapoingia katika ufalme wako.
remember me when you enter into your kingdom. And his rested assurance, his guarantee, hallelujah.
Na garanti yake, haleluya,
This day thou shalt be with me in paradise.
aliambiwa leo utakuwa nami paradiso.
Hallelujah.
Haleluya.
Oh, what a merciful God we have.
Ni Mungu mwenye rehema sana, tuna Mungu mwenye rehema sana.
Thank you, Jesus. But why are you afraid?
Asante. Je, kwa nini unaogopa?
The Lord is my help, and I shall not fear what man should do unto me.
Bwana ndiyo msaada wangu, sitaogopa wanadamu watanitendea nini.
Hallelujah.
Haleluya.
And how is it, the Lord said, that you have no faith?
Na je, inakuwaje kwamba hauna imani?
Many don't have faith.
Wengi hawana imani.
God give everybody faith.
Bwana anampa kila mtu imani, kiwango cha imani, kiasi cha neema, kiasi cha furaha, kiasi cha furaha, cha amani.
A measure of faith. A measure of grace. A measure of joy. A measure of peace. You don't start empty.
Huwezi kuanza eti huko mkavu huna chochote, atakupa cha kuanzia.
Hallelujah. It's like having a job. Hallelujah. The difference is Having a job and having to wait 2 weeks for a paycheck. But hallelujah, when you go on this or go and be a member of his body, hallelujah, you come on to minister the word of God. Hey, before you even get there, he's paying you.
Unaona, ni sawa ni mtu unasubiri ulipwe, lakini kabla hujaanza kazi ushalipwa, ameshakupa advance.
He's giving you an advance. Hallelujah.
Haleluya!
Thank you, Jesus.
Ndio Bwana wetu alivyo katika ufalme wake.
Go on a job and they give you an advancement before you even work the day. Hallelujah.
Yaani unaenda kwenye kazi umeshapewa malipo yako kabla hata hujaanza kazi.
Some will, hallelujah, probably try to run through a troop and run over a wall. Amen.
Wengi wakisikia kazi ya namna hiyo, oh, watakimbia kabisa kufanya kazi, watakuwa tayari wamfanyie chochote yule bosi, wakimtumikia vizuri.
They'll do anything for the boss. Amen. God is good to all.
Mungu ni mwema kwa wote.
Amen.
Amen.
So the Lord is saying, how is it that you have no faith?
Bwana anasema, inakuwaje kwamba hauna imani?
In your fear, you can have no faith or very little faith.
Unajua, katikati ya hofu yako unakuwa imani yako ni ndogo sana, au hauna imani.
Oh, but if you continue to look to the hills from which cometh your help,
Oh, lakini ukiangalia juu ambapo tumaini lako linatoka,
with a rested, hallelujah, with a rest, I can rest assured that my help cometh from the Lord.
nitatulia nikiwa na amani kwamba msaada wangu unatoka katika Bwana.
Hallelujah. And the third question is, where is your faith?
Swali la tatu ni kwamba imani yako iko wapi?
Where is your faith?
Imani yako iko wapi?
Is your faith is in yourself?
Je, imani yako katika wewe mwenyewe?
Your faith is in your mother, your father?
Imani yako katika baba yako, mama yako?
Your faith is in the president or prime minister?
Imani yako katika kwa labda kwenye waziri mkuu, rais au meya?
Your faith is in, hallelujah, the man? Your faith, or have you just cast away your confidence the way you don't have any at all?
Au umeondoa kabisa, yaani huna tumaini lolote mahali popote kwa mtu yoyote?
Where is your faith?
Imani yako iko wapi mpendwa?
I'm going to tell you like Jesus told his disciples,
Nitakwambia kama Bwana Yesu alivyowaambia wafuasi wake, kuwa na imani na Bwana, kuwa na imani katika Bwana.
have faith in God. Hallelujah. And with a rest assured, and rest assured that it's your faith that will make you whole.
Amini ukijua kwamba ni imani yako,
It's your faith in Christ that will save you.
ni imani yako katika Kristo ndio itakuokoa.
Hey, hallelujah. For they that come to him must believe that he is.
Kwa maana wale wanaokuja kwake lazima waamini kwamba yeye ni Mungu.
That he is God. And he's a rewarder of them that diligently seek him.
Hutoa thawabu kwa wale wanaomtafuta kwa bidii.
Hallelujah.
Haleluya.
Joshua, hallelujah.
Kitabu cha Joshua
1:9.
1:9.
Have not I command thee, be strong and of good courage.
Amen.
Be not afraid, neither be thou dismayed. For the Lord thy God is with thee wheresoever thou goest. Read that, please.
Amen. Yoshua 1:9, nitasoma katika jina la Bwana. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
The Lord said, be strong and be of good courage.
Bwana anatuambia tuwe hodari na moyo wa ushujaa.
He tell the man of God to tell the people to be not afraid.
Alimwagiza mtumishi wa Mungu awaambie watu wasiogope.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
What the Lord has said in this scripture is, hallelujah, what I expound on prior to this scripture is saying, Elder Sims, you telling the truth.
Unaona katika maandiko haya Bwana anahakikisha kwamba Elder Sims unachosema ni kweli na ni amini.
Hallelujah. Because it's not Elder Sims, it's what the Lord said.
Maanake sio Elder Sims anasema haya, bali ni Bwana anasema.
Hey, hallelujah.
Haleluya.
Neither be dismayed. Don't worry.
Usiwe na wasiwasi.
Hallelujah.
Haleluya.
God is in control.
Mungu yuko katika, ameshika hatamu, ametawala.
Not to be dismayed, confused, worried, shaken.
Usichanganyikiwe, usiwe na wasiwasi, usitikisike.
Hallelujah.
Haleluya.
For the Lord thy God is with thee wherever you go.
Kwa maana Bwana Mungu wako yupo nawe popote unapoenda.
Remember I told you that he's omnipresent?
Kumbuka nilikwambia yuko kila mahali.
Where two or three are gathered in his name, he's in the midst.
Ambapo wawili watatu wamekutana kwa jina lake, yupo katikati yao.
Remember the three Hebrew boys, Shadrach, Meshach, and Abednego in the fire?
Unajua, unakumbuka Shadrach, Meshach na Abednego kwenye moto?
And the king thought that they were be burnt to a cinder.
Na unaona mfalme alidhania wataungua wawe kabisa chokaa, yani wawe majivu samani.
But he looked in and he said, did we put in three?
Akakuta mbona tuliona watatu, tuliona wanne,
He said, I see four.
naona wanne,
And the fourth one is as of the Son of God.
na wanne namuona ni kama mwana wa Mungu.
Hallelujah. Oh, hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Hebu akaamuru atoeni hapo.
And when he pulled them out, all the big coats that he put on them,
Alipowatoa yale manguo aliyokuwa amewavalisha
they weren't burnt, they weren't singed, they weren't hurt.
yalikuwa hajaungua hata kidogo, yalikuwa hajateketea hata kidogo, wala hajaumia chochote, hajaungua chochote.
Hallelujah. God is in the midst of his people.
Mungu yuko katikati ya watu wake. Haleluya!
Hallelujah. There's an example of God being omnipresent,
Huo ni mfano wa Mungu kuwepo kila mahali,
being in the midst of his presence, people.
kuwa katikati ya watu wake.
Amen. He's an ever-present help in time of trouble.
Amen. Yeye ni msaada wa karibu wakati wa shida.
Rest assured, God will take care of you.
Amini kwamba Mungu atakuwa nawe.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Wherever you go.
Popote unapoenda,
And the Lord said, lo, I'll be with you to the end of time.
Bwana anasema, Bwana nitakuwa nawe mpaka mwisho wa dahari.
Amen.
Amen.
He will stick closer than a brother.
Atakuwa karibu na wewe kuliko ndugu wa karibu.
What a friend we have in Jesus.
Haleluya. Ni rafiki tunaye wa karibu.
Hallelujah. Hallelujah. Rest assured, God is on the throne.
Haleluya. Amini kuwa Mungu yupo katika kiti chake.
Rest assured that God is good.
Kuamini kwamba Mungu ni mwema.
Isaiah 30:15. For thus saith the Lord God, the Holy One of Israel, in return for rest shall ye be saved.
Kitabu cha Isaya. Haleluya.
In quietness and in confidence shall be your strength,
Amen.
and ye would not. Read that, please.
Isaya 30 mstari wa 15, nitasoma katika jina la Bwana. Kwa maana Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa, nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini, lakini hamkukubali.
The songwriter said, the Lord is trying to tell you something.
Mwimbaji anapenda kusema, kuna mtu anapenda kusema Mungu anatuambia kitu hapa.
Many of us are afraid.
Wengi wetu tuna hofu.
Many of us are not seeking the Lord the way we should seek the Lord.
Wengi wetu hatumtafuti Bwana jinsi tunavyopaswa kumtafuta Bwana.
Many of us are riding the fence with one foot in the church and one foot in the world.
Wengi wetu na mguu mmoja duniani, mmoja kwa kanisani, kwa Bwana.
And the Lord is saying, return and you shall have rest and be saved.
Bwana anasema hebu turudi na tutapata amani na tutaokolewa
In quietness and in confidence.
katika utulivu na katika kujiamini
And that he would never leave you nor forsake you, and that he will supply your every need.
kwamba hata tuacha, hata tupungukia, atakutana na mahitaji yetu yote,
Even the promise of eternal life.
hata ahadi ya uzima wa milele.
Repent. That's the point, whether it's Old Testament or New Testament. He said repent.
Alisema tubu, haleluya,
Hallelujah. And have strength. Amen. You shall have strength.
na utakuwa na nguvu.
But just what a lot of answers that the Lord are receiving from his people.
Lakini ona maswali ambayo majibu ambayo Bwana anawapa watu wake.
They say they will not.
Lakini watu wanampa majibu Bwana, wanasema hapana, hatuwezi, hatutaki.
Here in Isaiah 30:15 at the end, it said, and ye would not.
Lakini unaona mwisho wa andiko la Isaya 30:15 inasema lakini hamtaki, hamfanyi hivyo.
For them not to do what the Lord say do, they don't want any rest.
Kwa mtu kukataa kufanya kitu ambacho Bwana anamwambia, hataki tulivu.
They don't want any peace. They choose not to follow the Lord.
Wanaamua kutomfuata Bwana.
They choose not, hallelujah, to follow wise counsel.
Wanakataa kufuata ushauri wenye hekima.
Amen. They choose not a way out of their sin.
Wanashindwa, wanaamua kutokufuata kutoka kwenye dhambi.
Remember, saints, sin is of the devil.
Kumbuka watakatifu, dhambi ni ya shetani.
You can't serve two masters.
Huwezi kutumikia miungu miwili.
You're going to love one and hate the other.
Utampenda mmoja, utamchukia mwingine.
And the Lord made an example about, hallelujah, your love for him and the love for money.
Na Mungu akatoa mfano kumpenda Mungu na kupenda pesa.
Amen. You can't serve God and mammon.
Amen. Huwezi kumtumikia Mungu na pesa.
Amen. 1 John 4:18.
Amen. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:18.
There is no fear in love, but perfect love casts out fear, because fear has torment.
Amen.
He that feareth is not made perfect in love.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Read that, please.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4:18, nitasoma katika jina la Bwana. Thank you Jesus. Hallelujah.
Thank you, Lord.
Hallelujah.
There is no fear in love.
Hakuna upendo katika hofu. Haleluya. Nitasoma katika jina la Bwana. Katika upendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo.
That fear that you have is going to distract you from the love of God.
Ile hofu uliyo nayo itakuondoa katika upendo wa Bwana.
And you're not going to be able to share, hallelujah, the love of God through His Holy Spirit, through the Holy Ghost, because God is love.
Utashindwa kushiriki na watu wengine kushuhudia upendo wa Kristo, kwa maana yeye ni upendo.
If you fear, you have some kinks in your armor,
Ukiwa una hofu, basi una nyufa katika ile ngao yako,
and your weapons are rusty.
na silaha zako zina kutu,
They're inefficient.
hazifanyi kazi vizuri.
You ain't got nothing to fight the devil with because you fear the devil.
Huna chochote cha kumpinga shetani, maanake unamwogopa shetani.
And there's many people that fear the devil more than they fear God.
Watu wengi wanamwogopa shetani kuliko wanavyomwogopa Mungu.
But perfect love casts out fear.
Lakini upendo uliotimilika unaondosha hofu.
The perfect love of God. Amen.
Hofu ya Mungu iliyokamilika.
Because fear brings torment.
Kwa maana hofu inaleta mateso.
Oh Lord, if I'm about to lose my house, I don't know what to do. Or I don't know what. Pray, fast.
Omba, sio unakaa na wasiwasi, oh Mungu, ninataka nyumba yangu ninafukuzwa.
Give it to the Lord in prayer.
Omba, funga, mpatie shida zako Yesu katika maombi.
Believe God, hallelujah, for a blessing.
Muamini Mungu kwamba anaweza.
Believe God for, hallelujah, for a miracle.
Yuko juu ya mambo yote na sheria. Muamini kwa muujiza wako.
Oh, I got cancer. Oh, I got this.
Nina saratani, nina kansa, nina pressure, nina hivi, nina hivi.
I got blood pressure, high blood pressure. Oh, I got gout. I got this. I got that. Lord, take it away from me.
Mwamini Mungu anaponya.
Lord, I know you're able.
Mwambie Mungu, ninaomba toba, nitakase Bwana, niponye.
You that open the eyes of the blind.
Kama kuna mahali nimefungua mlango, Bwana unirehemu.
You that cast out devils, Lord God.
Bwana, ninajua unaponya.
The power that you've given your saints to do so.
Kama hili tatizo la kimwili la kiroho, unaweza kuniponya katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. To lay hands on yourself.
Kwa muda wake, jiwekee mkono wewe mwenyewe, jiwekee mkono mwenyewe.
Hallelujah. Rest assured, by laying hands on myself, I'm healed in Jesus' name.
Nimepona katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu mimi ni mzima.
Hallelujah. I have faith.
Ninatamka uhai, natamka uzima.
I'm a child of God.
Mimi ni mtoto wa Mungu.
I'm an heir of Christ.
Mimi ni mrithi wa Kristo.
It is God's will that I not die, but live and declare his work in the name of Jesus.
Ni mapenzi ya Mungu nisife, bali niishi kushuhudia wema wake katika jina la Yesu.
Rest assured that God is able.
Ukiwa unaamini kwamba unamwamini, unamwomba Mungu aliye hai, nitendee Bwana kwa utukufu wako, jitukuze Bwana katika uponyaji wangu.
Hallelujah. Do it, Lord, for your name's sake. Do it, Lord, that you may be glorified. Do it, Lord, that I may have a testimony of victory.
Nitakuwa na shuhuda kwa watakatifu.
Do it, Lord, that your body be edified.
Nitendee Bwana mwili wa Kristo ukatiwe moyo, mtu akapewe moyo kwa ushuhuda huu.
Oh, God, that somebody would be encouraged. That if he do it for Elder Sims, hallelujah, he would do it for me.
Haleluya. Unaponitendea mimi, haleluya, mtu akasema kama umenitendea mimi, haleluya.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Kwa unapopitia katika magumu, haleluya.
Hallelujah. Fear brings torment.
Hofu inaleta mateso na kuhangaika,
But he that fear is not made perfect in love.
na hofu haitimiliki katika upendo.
But Galatians 5:22.
Wagalatia 5:22.
Hallelujah. But the fruits of the Spirit is love. That's the first one of the fruits of the Spirit.
Unaona andiko linasema, lakini tunda la Roho ni upendo.
Oh, Elder Sims is telling the truth.
Ndio la kwanza, ni tunda la kwanza.
He's telling the truth about love.
Amina. Unaona yaani
You got the Holy Ghost, you should have love.
kwamba mtumishi wa Mungu anasema kulikuwa na Roho Mtakatifu na upendo.
God is what? Love.
Mungu ni upendo.
Hallelujah.
Haleluya.
The fruits of the Spirit, the first one is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith. Oh, faith.
Imani.
The Lord said, where is your faith?
Unaona furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili na uaminifu.
Huh? Amen.
Amani.
He asked the question, where is your faith?
Bwana aliuliza, imani yako iko wapi?
Amen.
Amen.
But it's part of the fruits of the Spirit.
Ni sehemu ya matunda ya Roho Mtakatifu.
Read that, please.
Haleluya.
5:22.
5:22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu.
Thank you, Lord.
Lakini kwenye Biblia ya Kiingereza neno la mwisho ni imani.
No, love, joy, peace.
Amina.
Any of you got love? Do we have love?
Je, tuna upendo? Tuna amani?
Huh? Do we have joy?
Je, tuna furaha?
Do we have peace?
Je, tuna amani?
Long suffering.
Uvumilivu?
Somebody said long suffering. You know, they hit a wall when it comes along. That you're able to go through some suffering.
Kwamba unaweza kupitia mateso,
That you, when situations arise,
tatizo, yani ikitokea hali fulani haukimbii, unashughulika nayo,
you don't run from them. You deal with them. You come up, you try to find a solution for it.
unajaribu kupata suluhisho.
When there was a situation when the Philistines came against the people of God,
Wafilistina walipokuja dhidi ya watu wa Mungu,
they went down either sackcloth and ashes,
wakaenda mbele za Mungu wakijidhili, wakivaa magunia na majivu, wakiwa naomba, wakanyenyekea kusema, Bwana, unaweza kutusaidia na hali hii,
or they just went before the Lord and said, Lord, can you help us with this situation? Will you deliver the Philistines into our hands?
unaweza kutupatia Wafilistini,
Lord, can we be victorious over our enemies today?
tunaweza tukawashinda adui zetu siku ya leo.
See, instead of trying to do it yourself, ask of the Lord. Take it to the Lord in prayer. Hallelujah.
Badala ya kufanya mwenyewe, we mwenyewe peleka mbele za Mungu, atakupa majibu.
And he'll give you an answer. Hallelujah.
Haleluya, asante Yesu.
Thank you, Jesus. And here, when it comes down to meekness and temperance,
Nakuja kwenye unyenyekevu.
but be able, long suffering, to be able to use wise counsel, use the word of God to go seek God for an answer and come up with a solution, a peaceful solution for the situation.
Katika tatizo lolote unaenda mbele za Mungu kwa amani.
But most of all, with long suffering, to be able to take the pain,
Katika yote unaweza ukabeba uvumilivu, ukabeba matatizo, maumivu.
the headache of your sons and daughters acting out,
Unaona headache watoto wako au mume au mke anafanya vituko,
or their wife or their husband. Amen. But yet you're still praying for their salvation.
bado unaamini waokolewe, unaamini kwa ajili ya suluhisho yenye amani.
You're praying for a peaceful resolve. Amen.
Amen.
But being able, Paul said, I rejoice in my infirmities.
Mtumishi wa Mungu anasema anafurahia katika mateso yake, katika maumivu yake.
Hallelujah. And my pains and my suffering. Hallelujah. They are minor.
Haleluya, ni madogo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. You should be able to do that.
Inapaswa ufanye hivyo, uweze kufanya hivyo,
And knowing, again, that trouble don't last always.
ukijua kwamba shida hazidumu muda wote.
Amen. That it's a rest assured that whatever God has, that especially here in the fruits of the Spirit, this is what you have.
Amen. Ujue katika matunda ya Roho Mtakatifu kwamba haya uangalie, hakikisha haya ndio muombe Mungu akupatie.
Don't use these fruits of these examples of fruits of the Spirit in part, but use them in whole.
Usichague tu baadhi ya haya matunda ya karama, matunda ya Roho Mtakatifu, bali yote.
I'm going to show the love. I'm going to show the joy.
Nitaonyesha upendo.
I'm a Christian.
Nisaidie nionyeshe furaha.
I ain't walking around with my head down, sad and like I got a curse on me and everything.
Mimi ni Mkristo. Utembei eti nina huzuni na huzuni kama vile nina laana.
That's an attack by the enemy. The devil is a liar.
Shetani ni muongo, huo ni utambulisho wa adui.
I do have joy.
Amini, una furaha, una amani.
I do have peace. Amen. I can be gentle.
Amen. Ninaweza kuwa na utaratibu, naweza kuwa mpole, naweza, nina wema, nina moyo mwema.
I do have goodness. I have a good heart. The devil's a liar to say that I don't.
Shetani ni muongo akisema sina.
I do have faith.
Ninajua nina imani, anajua una imani.
He know that you have faith. Amen. Because he can't attack you because of the faith that you have in Christ.
Amen. Kwa maana hawezi kukushambulia kwa imani ulio, kwa sababu ya imani uliyokuwa nayo katika Kristo.
And he know that you're a child of God.
Na anajua ni mtoto wa Mungu, anajua unatembea katika furaha, katika nguvu na mamlaka.
And he know that you're walking in power. Hallelujah. I can be meek. I can have temperance.
Amen.
Amen. Against such things there is no law. In verse 24, it says, and they that are Christ have crucified the flesh. They, the Christians, those that are children of God, have crucified the flesh with the affections and lusts. Amen. Read that, please.
Amen. Nitasoma 24 katika jina la Bwana. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake.
Verse 25. If we live in the Spirit, let us also walk in the Spirit.
Mstari wa 25 unasema, tasoma katika jina la Bwana, tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho.
Amen. And in walking in the Spirit, you're going to display the fruits of the Spirit.
Amen. Na kutembea katika Roho Utatimiza matunda ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Hallelujah. 1 Corinthians 13:13.
Wakorintho wa kwanza
Hallelujah. We now abideth faith,
13:13. Amen.
Charity, these three things. But the greatest of these is charity.
Amen.
And charity, it is love.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Read that, please.
Nitasoma waraka wa kwanza wa Korinto 13:13. Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo.
As children of God, we have faith.
Kama watoto wa Mungu, imani.
Without faith, With no faith, it's impossible to please God.
Bila imani ni vigumu kumpendeza Mungu.
Amen.
Amen.
And we have hope.
Tuna tumaini.
And that hope is in Christ Jesus.
Tumaini hilo liko katika Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Not hope that is seen, but hope that is not seen.
Sio tumaini lisiloonekana, bali tumaini linaloonekana.
The hope for his return for his church.
Tumaini wa yeye anaporudi kuchukua kanisa lake.
Being, hallelujah, raptured and being changed to be as he is.
Kunyakuliwa na kuwa kama yeye alivyo.
And to see him face to face.
Na kumuona uso kwa uso.
The hope of hearing, well done, thy good and faithful servant.
Tumaini la kuona, la kusema karibu mtumishi wangu mwema.
I've given you charge over a few things. Now come into the joy of your Lord.
Nimekupa usimamie machache, umekuwa mwaminifu.
The hope of being with him for, and having the hope of being with him forever, having eternal life.
Karibu katika amani ya milele. Tumaini la kuwa naye kwa uzima wa milele.
We have hope. Amen.
Tumaini. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
And in charity we have love.
Katika upendo au wema, Tunaye Roho Mtakatifu.
We have the spirit of love. The Holy Ghost. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Jesus is Lord. Jesus is that love.
Yesu ndiye Bwana, Yesu ndiye upendo huo.
The songwriter said, I have the love of Jesus deep down in my heart.
Nina upendo wa Yesu ndani ya moyo wangu.
So the greatest of all of faith, hope, and charity, of those three things, is love. Charity.
Makubwa kuliko yote ni furaha.
Amen.
Amina.
This concludes part 2 of our lesson.
Hapa tunahitimisha sehemu ya pili ya somo hili.
Rest assured.
Tulia ukawe na uhakika.
Rest assured.
Tulia ukawe na uhakika.
Amen.
Amen.